Kwenye swali la Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu, mbunge wa Singida Mashariki.
Sasa Mheshimiwa Spika, ninaomba sasa swali langu namba 50 liwepate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa David Silinde, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu, mbunge wa Singida Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua changamoto ya mahitaji ya nyumba za walimu nchini ikiwemo halmashauri ya wilaya ya Ikungi. Mheshimiwa Spika, halmashauri ya Ikungi inahitaji mahitaji ya nyumba 454 na nyumba zilizopo ni 172 ili kukabiliana na upungufu uliopo kwa mwaka wa fedha 2022/23. Halmashauri ya wilaya ya Ikungi imetenga shilingi milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba 4 za walimu katika shule za Mandingu kata ya Munga, Nali kata ya Siuyu, Mankumbi kata ya Kikio na Mau kata ya Ikungi. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu kwa halmashauri ikiwemo halmashauri ya Ikungi kwa kadri fedha zitakavyopatikana.
Mheshimiwa Miraji Mtaturu Jumanne, majibu. Swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake ambayo kama anavyosema mwenyewe milioni 100 kwa upungufu ambao upo ambao ni zaidi ya asilimia 62 itatuchukua muda mrefu sana kukamilisha ujenzi wa nyumba hizi. Na kwa sababu walimu wetu wanafanya kazi nzuri na tuliwajengea madarasa mazuri huko vijijini ambapo tunatakiwa wakae karibu. Je, ni mkakati upi wa haraka wa kutafuta fedha za kutosha kuweza kumaliza tatizo hili ambalo limekuwa kubwa na linapunguza ari ya walimu kufanya kazi? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, ni pamoja na kwamba juhudi zinaendelea za kupata walimu, lakini walimu nao ni wachache sana ambao hawafiti wa idadi ya wanafunzi ambao tunao. Na kwa sababu serikali imetangaza ajira za walimu na kwa sababu halmashauri ya Ikungi ina upungufu mkubwa, ni nini serikali itafanya kuhakikisha kwamba inapunguza kabisa tatizo la idadi ya walimu ambao wapo katika halmashauri yetu ya Ikungi? Asante.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu, mbunge wa Singida Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli tunatambua kwamba kuna changamoto na fedha ambazo zimetolewa katika halmashauri ya Ikungi ni ndogo. Na mkakati wa serikali, kwa mfano kama sasa hivi moja mkakati wa serikali ni kuhakikisha kila sekondari mpya tunayojenga ama shule mpya tunajenga na nyumba za walimu, na nyinyi mmekuwa mfano 3 in 1. Yote hii ni katika kukabiliana na changamoto ya nyumba za walimu. Lakini tuna mikakati mingi ikiwemo kutafuta fedha, na jukumu letu kubwa la sasa ni kuhakikisha tunamaliza kwanza ujenzi wa madarasa na shule katika maeneo yote yenye uhitaji. Na mara baada ya kumaliza hiyo, maana hatua yetu ya pili ni kuhakikisha tunajenga nyumba kwa walimu hususan katika yale mazingira ambayo magumu. Na kuhusu upungufu wa walimu katika halmashauri ya Ikungi, nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge katika hatua ambazo sisi tumeshatangaza ajira. Sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI sasa hivi tutaajiri walimu 9800, na katika hizo ajira 9800 tutakazoziajiri, sehemu ya walimu tutapeleka katika halmashauri yako. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, nikuondoe shaka na hilo. Asante.